We will pray for Burkina Faso.
Tuombee Burkina Faso, tuombeeni yule rafiki,
We will pray for Burkina Faso. We will pray for that friend of ours
kwa sababu ni mtu wa maana sana.
because he is an important leader.
Afrika inajifunza kupitia yeye,
Africa is learning from him.
Afrika inaangalia yeye, inaonekana kama mtu aliyeibuka, aliyebeba neema.
Africa is looking for him. It's like he's up and carrying the grace.
Kwa hiyo Jumapili hii pia, wakati tunaombea Tanzania, tunahitaji kuombea Burkina Faso, tunahitaji kuombea Burkina Faso.
So this Sunday also, when we pray for Tanzania, we will pray for Burkina Faso. We will pray for Burkina Faso.
Popote ambapo mkono wa Mungu itafika,
Wherever the hands of God is able to reach, so that respected man, who is an army leader, commander, who is the president also, to be protected.
ili huyo mheshimiwa ambao ni kamanda wa majeshi, ambao ndio rais wa nchi, akalindwe, akalindwe.
To be protected.
Ni chombo ya Afrika,
It is the vessel of Africa.
ni jicho la Afrika, ni mtu aliyothubutu Afrika.
It is an eye of Africa. He is the person who have tried in Africa.
Haleluya!